Speaker. Your Excellency, kwanza nakukaribisha sana hapa Marsabit. Hapa ni nyumbani kwako, ujisikie huko nyumbani. Bishops wetu na clergy wote tunawashukuru sana ile kazi muhimu mnafanya, na tunasema pongezi. Celebration ya leo 60 years of existence of this church here in Loglogo. Your Excellency, wakati tulikuwa watoto ukiwa kule primary, hatungepata nafasi ya kwenda shule kama haingekuwa missionaries kwetu. Kule Sololo tulipata nafasi ya kwenda nursery na hata primary baadaye kwa kupitia Catholic Mission. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Father Angelo na Provido, sijui wako Italy, sijui kama bado wako, na waombea maisha marefu. Mimi mwenyewe kama Muislamu, kama sio hawa singepata nafasi ya kwenda shule. Ndio maana nawatambua sana clergy wetu wote, na hapa Marsabit kama ni kushirikiana katika kujenga kanisa, kila wakati tunafanya bila ubaguzi wowote. Kama ni misikiti tunajenga, kama ni kanisa tunajenga, na watu wetu wanapendana, hawajali ni wa dini gani, wako na umoja. Ndiyo maana hata tukiwa hapa katika hii sherehe ya kanisa, sisi tunajisikia tuko nyumbani na tuko huru. Kwa hivyo clergy wetu tunawashukuru sana. Your Excellency, mimi sitaongea mengi, nakubaliana na viongozi wetu, haswa wajumbe wetu, yale wamenena yote nakubaliana na hawa. Kwa mfano ile barabara ya Loyangalani Serima, wewe mwenyewe unajua Your Excellency, iko katika hali mbaya, na huko tuko na resources kubwa. Serikali yetu ikituangalia hapo tutafurahi. Tunakushukuru barabara ya kutoka Saku hapa kwenda Segel na Maikona, contractor amerudi, kazi hiyo inafanyika, tunakushukuru sana. Vile mjumbe wa North Horr aliomba tuweke kwa program ifike mpaka North Horr. Your Excellency, nakubaliana sana na yule amesema hapa, hii police wanaandikwa kutoka Monday. Ile sub-counties tumefanya operation ya Ileret, ya Kor na ile tumeomba sasa hivi viongozi hawa wamenena na nakubaliana na wao ya Sagante Jaldesa na Uran na kule Golbo, hata sisi tupate nafasi vijana wetu na Karare ya kweli vijana wetu wapate nafasi ya kuandikwa. Tutakushukuru sana. Ile nitakuhimiza na kwa unyenyekevu, rais wetu, hii barabara ya Bank Quarters ile inaenda Badasa mpaka Songa, Your Excellency, that is a security road. Watu wengi wamepoteza maisha kule, na tumeweka katika maombi yetu. Hata wakati Waziri Murkomen alikuja tulifanya hivyo, wakati budget committee walikuja tuliomba hivyo hivyo. Tunakuomba rais wetu, tafadhali utuangalie. Ile ya Bute Danaba you already had in your program wakati tulifanya hiyo maombi, na naomba utuangalie hata hiyo. Your Excellency, maneno mawili tu. Karare settlement tumefanya ile inahitajika sisi hapa. County Assembly wamefanya jukumu yao, mimi kama governor nimefanya jukumu langu. Wao wanaishi katika Marsabit National Reserve na tumefanya hiyo ombi. Tunakuomba Your Excellency kwa unyenyekevu, tukiweza kufanya yale inahitajika kule Nairobi, Ndio hawa watu wetu waondolewe kutoka hiyo reserve, national reserve. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, nakuomba, kuna watu wengi wako na AFC loan tangu zamani, na si loan kubwa kubwa, ni pesa kidogo kidogo, lakini interest imewasumbua wakaaji wa sehemu hii. Na kuomba Your Excellency, ukituangalia hapo tutakushukuru sana. Basi langu ni kusema kwamba hapa Marsabit tumekubaliana maneno ya watu sasa kugawanyiwa, ati sehemu ingine iko chama ingine, sehemu ingine iko chama ingine. Sisi tayari tumeamua watu watagombana viti tofauti tofauti, viti vya MCA, viti ya wabunge, viti ya senator, viti vya kama governor na wengine, lakini ya rais tumekubaliana, rais wetu ni moja. Hiyo ni kweli ama si kweli? Wananchi, hiyo ni kweli ama si kweli? Hebu mnionyeshe kwa mikono kama ni kweli. Umejionea. Tunakushukuru sana hii appointment umetufanyia. Tuko na wengi katika serikali, senior government officials, lakini ile tunaomba tufanye bidii ni tusukume upande ya maendeleo tu, na tukifanya hiyo maneno kidogo kidogo tumeomba hapa kwako si kubwa, lakini unahitajika sehemu nyingi, na tunajua there are a lot of competing interests. Tukifanya bidii kidogo, kaunti yetu itakuwa imara. Imekuwa ni kaunti ya amani, watu wanapendana, jamii yote wanashirikiana kwa umoja, na hatuna shida yeyote ile ambayo zamani ulikuwa unajua Marsabit ilikuwa inajulikana kwa ajili ya shida. Sasa iko amani ya kutosha. Tunaomba omba tu hii maneno ya maendeleo, idara tofauti tofauti iangalie. Bas sisi tumeamua ni two term, na hiyo haina pingamizi. Kwa hayo machache, tunakushukuru sana. Tutashirikiana na wewe, tutaendesha wito ya serikali yako na kote nchini, na kaunti yetu ya Marsabit ni tegemeo lako, na ujue namna hiyo. Bila kupoteza wakati, wananchi tukufu, sasa tuweke makofi ya kilo, tumkaribishe waziri ndio aweze kuja kusalimia wananchi na kukaribisha rais wetu. Makofi moja, ya pili, ya tatu. Waziri, kuja ongea na watu wako, karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Governor wetu wa hapa Marsabit, Senator, mbunge, women rep, viongozi wakiongozwa wa serikali kuu, wakiongozwa na PS na ma CEOs wenye wako hapa, bishop wetu na mabishops wenzake, viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Loglogo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza kama nikitumikia katika serikali ya Kenya, nilikuja hapa kwa minajili ya kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Na pia juzi nilikuwa kanisa pale Mount Gulal wiki mbili, miliki tatu iliyopita, na nimefurahi tena kurudi hapa ili tuweze tukasherekea miaka 60 ya kanisa la AIC kuwekwa msingi katika sehemu hii ya Marsabit. Your Excellency, nimealikwa hapa si sana kwa sababu mimi ni waziri, lakini kwa sababu mimi ni memba ya kanisa ya AIC. Na kualikwa kwangu tena zaidi, Bishop alisisitiza, aliona kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji, baba yangu ni reverend wa kanisa hii, na so akasema sina budi, lazima nikuje. Ndio uliona nilikuja mapema sana, Your Excellency. Nikiwa hapa, kama sio kanisa hii na huduma ya Mwenyezi Mungu ambayo alifanya kupitia kanisa hii, Singekuwa saa hizi nikiwa hapa, singekuwa nimeenda shule, singekuwa kiongozi, kwa sababu msingi yangu ilikuwa ni msingi ya Sunday school. Without Sunday school singekuwa vile niko. Bila Sunday school singeweza kuwa naongea mbele ya watu. Kwa hivyo kupitia kanisa na kupitia Sunday school nimekuwa trained, nimekuwa mtu kufikia kiwango hii, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kanisa la AIC Kenya na kikiwa pamoja na AIC hapa Marsabit. Nawapongeza kwa kazi nzuri ya kutumikia Mwenyezi Mungu. I want to congratulate the Andersons na wale mamishonari wote walikuja kutuhudumia. Na pia nilipokuwa huko nyumbani tulikuwa na Dikuna Group, walikuwa wanakuja kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu ya medical camps na mambo mengine. So I have very fond memories of the missionaries when I grew up in this church. Na pongezi na asanteni sana. Pia Mheshimiwa Rais.